Jambo la faraja pia kuona huduma hizi itazalishwa na kusambazwa katika hospitali mbalimbali za serikali na binafsi ili kuhakikisha wananchi wanapata matibabu bora na ya kisasa zaidi. Juhudi hii ya serikali inafanya vituo hivi vya mitambo ya kuzalisha hewa tiba kufikia 4, ikiwemo kilichojengwa katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja na hospitali ya wilaya ya Mwera Pongwe kwa Unguja na hospitali ya vitongoji kwa Pemba. Ni muhimu tukafahamu kuwa serikali ya awamu ya 8 imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali ili kuhakikisha sekta ya afya inakuwa na madaktari bingwa na vifaa vya kisasa vya kutolea matibabu bora kwa wananchi. Hivyo shughuli hii ya leo ya uzinduzi wa mitambo hii ni hatua muhimu ya kuelekea kutimiza dira ya maendeleo ya Zanzibar ya 2050 ambayo inalenga kudumisha mfumo wa upatikanaji wa huduma za afya kwa wote ambazo zitatolewa kwa wataalamu bingwa kwa kutumia teknolojia na vifaa vya kisasa. Serikali kupitia Wizara ya Afya itaendelea kuweka mazingira bora ya utoaji wa huduma ikiwemo kuifanyia ukarabati hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja, kuendeleza ujenzi wa vituo vya afya, kuimarisha upatikanaji wa vifaa tiba sambamba na kukamilisha ujenzi wa nyumba za wafanyakazi wa sekta ya afya ili waweze kukaa karibu na sehemu zao za kazi. Natumia fursa hii kuwataka watendaji wa Wizara ya Afya ambao watakuwa na jukumu la kuiendesha mitambo hii kuhakikisha wanaitunza na kuifanyia matengenezo kwa wakati uliowekwa na kuitumia kwa uangalifu mkubwa kulingana na maelekezo sahihi ya utumiaji wa mitambo hii. Kadhalika, na uagiza uongozi wa Wizara ya Afya kusimamia kwa karibu uendeshaji wa mitambo hii ili iweze kudumu kwa muda mrefu, na msisite kuchukua hatua za haraka pale itakapobainika kuwepo kwa uzembe utakaosababisha uharibifu wa mitambo hii. Vile vile, Wizara ya Afya ihakikishe inakamilisha yale yote ambayo yanahitajika kuifanya mitambo hii kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa, lakini pia kuhakikisha ulinzi unapatikana kwa masaa 24. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, nachukua fursa hii kuwapongeza watendaji wa Mfuko wa Dunia kupambana na Malaria, Ukimwi na Kifua Kikuu, Global Fund, ambao wamefanya jitihada kubwa ya kuhakikisha huduma hii imepatikana. Kiukweli msaada huu umekuja kwa wakati sahihi na unakwenda sambamba na maelekezo ya Shirika la Afya Duniani WHO la kuhakikisha wananchi wanazifikia huduma bora za afya, wanazipata kwa kila zinapohitajika, yani Universal Health Coverage. Natoa wito kwenu kuendelea kushirikiana nasi katika kuhakikisha tunawasaidia wananchi kupata huduma bora za afya na huduma nyingine za kijamii ambazo mtaweza kuwafikishia. Serikali itaendelea kutoa kila aina ya ushirikiano ambao utahitajika katika kufikia lengo la kuwarahisishia wananchi kupata huduma bora za afya katika maeneo wanayoishi.